Hi, this time it's your teacher, I'm Teacher Athuman. Alright, today's lesson, this one is the uses of the word there. Tuko katika matumizi ya neno there in the present tense, katika wakati uliopo, affirmative form, mfumo wa maelezo, in the plural form, katika hali ya wingi. So tuko katika topic yetu ya matumizi ya neno there. Hii topic inahusiana jinsi ya kusema kuna katika lugha ya Kiingereza. So the previous lesson tulijifunza jinsi ya kusema kuna katika hali ya umoja. Today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema kuna katika hali ya wingi. So kama unataka kusema kuna katika hali ya wingi in English language, use this way. So there are, there are. Tuliangalia katika in the singular tuliweka neno hapa is ikawa there is, there is ikawa inaleta maana kuna, right, katika hali ya umoja. So the plural of the word is is are.